Halafu mtu anafua. Unaona, anafua nguo kainama sasa huku ile bomba kuna mpira sasa unaachia mpira ule mpira bubu unakuja kumvamia huku kama nani mamito nani yule.
Sasa video si hivyo hivyo, Harmonize kashika mpira hivi wa maji hivi. Anaonyesha mtu.
Ya, yani nakuta kwamba mtu labda anakuta kabla akachezea ile koki ile maji yametoka ghafla yamempiga juu yule mtu aruke. Yaani ile kwa sababu ile alivyomwagia ile alikuwa anamwagia kama kalowa kanyeshewa na mvua. Lakini tunataka yule mtu ambaye wakati mwingine kacheza karibu na mkoki, basi maji kumkoki ile. Umeona kazi ilivyokuwa balaa. Kwa hiyo basi ni kitu ni kama hiko. Mimi naamini kwamba Harmonize yuko vizuri sana na anaenda vizuri na naamini alichokipigania kinaonekana kinaenda vizuri. Sehemu nyingi sitaji sehemu gani, sikwambii leo, nitakwambia siku nyingine.
Sawa, tunaweka kiporo hiyo. Lakini pia Diamond Platnumz alizungumzia swala la kuwa naye ni moja kati ya wasanii ambao anatamani wasanii wa Tanzania wawe na ushirikiano kama vile ambavyo wanafanya Nigeria. Umeona, japokuwa Mwijaku alikanusha katika post yake moja akasema hapana, hawezi kumruhusu Biggie anafanya hilo swala eti kwa combine wasanii ambao wanafanya vizuri Tanzania wakawa katika usawa mmoja. Sijui labda upande wako Bambo.
Mimi nafikiri kwamba kama mko safi mnakaa safi, kama mko chafu mtakaa chafu. Umeona? Lakini linawezekana kama mtaamua, inawezekana mkaamua. Kwani anayetenganisha watu si wenyewe tu, wanamuziki wenyewe? Wanamuziki wenyewe ndio wanaoleta matatizo, yani kusema kwamba hivi na hivi fulani fulani hivi si hivi. Lakini ikifikia hatua kija kuangalia baadaye inatakiwa unity. Tuwe unit moja, unique. Nafikiri watu wangefanya hayo.
Wanatamani ni wapi waweze kushirikiana zaidi kwa hao ambao wapo Tanzania watengeneze ule umoja kama ambao wanafanya Nigeria?
Na sio tu kama Nigeria, hata Nigeria yenyewe si wanagombana wale.
Ila wale wanasaidiana sana.
Unaweza kukuta hapa si ndio tunasaidiana sana. Hapa tu tunakuwa na ushambenga huo wa Kiswahili Swahili. Lakini wa Nigeria biflau unakuwa kubwa bro. Wale ngumi nje nje, hata kwenye show wanatandikana ngumi wale. Na wale walivyokuwa na miili mikubwa kama Wangoni. Ngumi inavunja ukuta. Ni hatari. Kwa mfano kama Davido shagombana sana na wenzie pale. Sasa sijajua nani alikuwa mgomvi, lakini ishi naijua. Hata huyu Burna Boy mwenyewe shagombana na wenzie pale. Hata huyu P Square yeye na ndugu yake waligombana kabisa, yani sijui kama wamesuluhisha.
Limerudi.
Kundi limerudi.
Toa nyimbo moja fulani juzi.
Wametoa nyimbo moja. Haliwezi kuwa na nguvu. Haliwezi kuwa na nguvu kwa sababu itachukua muda sana. Hata kama kulikuwa kuna tatizo fulani litajitokeza tu, likijitokeza tu conflicts inaanza.
Kwa hiyo unatamani combination zipi zitokee katika mziki wa Bongo Flava kwa wasanii Diamond Platnumz, Chibu, Alikiba Mfalme, Konde Boy, King, Mario, kina Rayvanny, kina Ibra, kina Macvoice, kina Majakunta, watu wa Singeli hao.
Mimi nachoamini kwamba competition ni muhimu. Najua mkiwa na competition hata nyinyi wenyewe humu ndani mnaweza mkapata hela bila kutoka nje. Bwana kafanya, yeye mtu wetu kafanya, tunaenda. Sijui yamfahamu. Hii conflict ndo ambayo ipo inahitajika sana kwa ajili ya kunanili ya kufanya watu conflict. Kwa ajili ya kuleta watu kujitafutia pesa. Unaposema timu fulani watu wanakwenda hivi, vilitengenezwa, yani vilikuwepo tu, na kabla ya hivyo watu walikuwa hawapati hela. Walikuwa hawapati hela. Kwa hiyo pia vile vile ikiwa na mapambano kama ya conflicts, yani ni kwamba lazima mtu utatunga nyimbo nzuri, utalala wewe. Utatunga nyimbo tusema nikizubata nipita yule. Lazima kuwa na mashindano. Na ndio maana mnakuwa hata kama masuala ya michezo, tuseme mipira ya miguu, pakiwa na ushindani mkubwa ndio mnapata ligi ngumu.
Huyo kuku au?
Nafuga mbwa mdogo saizi.
Nimeanza kufuga mbwa kwa sababu naona utani umeanza.
Unakuza nini?
Eh?
Unakuza nini?
Nimeamua tu kuweka kwa sababu wakati mwingine mtu hawezi kukuta nyavu inakuwa kama mpira ule wa nani, una vila na vilaka vilaka nyavu anachana chana. Sasa nikajua kwamba anatakiwa apate mtu anayekesha mwenzao. Kwa sababu nitakuwa namwachia usiku.
Okay.
Nitamchoma chanjo kila kitu, lakini nitamwachia free will yani. Yani atazaa naye. Nitamwambia kabisa ukimwona mtu anang'ang'ania ng'ang'ania ukuta.
Sawa, babu, tumalizie na hili.
Ndio.
Hivi draw ambayo mliipata jana mnafanya kama hamuumii hivi?
Nasema
Ile draw ambayo mmepata jana kama haiumizi hivi.
mimi mwenzako nilivyo. Hata wakifukuzwa wote, hata akifukuzwa hadi Mo pale, mimi nitabaki tu Simba, lakini sitavaa jezi nikaonekana. Nitakuwa tunasherehekea kwa ndani moyoni. Ngoja kidogo. Hello? Mambo vipi? Safi, mambo anasemaje? Nashangaa wewe ndio umenisusa, yani pilika kweli umenisusa juu kwa juu kwa juu live.
Wewe ndo umenisusa bambo, mimi nimekususa lini? Mimi tunakutumia message zangu ndugu.
Unajua tatizo la wenyewe wengine wakati mwingine unaweza kukuta kwamba baba mimi ndo nakuwa mnyenyekevu kwa sababu ya mazingira yenyewe yalivyo.
Unanikumbuka lakini?
Nakukumbuka ila sema una wewe mwenyewe ndo unanikumbuka 50-50. Sio vizuri.
Namba yangu hujafuta kweli wewe?
Ninayo mama wa muungano tena. Ninayo bwana, upo eh?
Niko bwana, mambo yanasemaje?
Mambo hivyo Mungu anasukuma sukuma, joto limeingia. Yaani ukilala ndani kama super glue.
Toka basi, uje hata usalimie majirani.
Ndio hivyo, la kutoka ni muhimu.
Kwa vitu hivyo ng'ombe azeki baidi bwana.
Uko nyumbani sasa hivi?
Niko mitaa ya Omba.
Njoo nisalimie basi. Njoo nisalimie.
Nitakuja lini?
Hata leo.
Ambo.
Vipi bwana?
Zuchu Diamond bambo wengine.
Si unajua.
Mpo wawili tu nchi hii.
Yaani ukikosa wako basi wewe hujui tu yani. Kwa sababu sasa hivi maisha yenyewe Mungu amerahisisha. Kama unavyoona vitu vinakuwa rahisi hata katika misingi kama haya. Ni kumuelekeza, kuelekezana tu, sio kutongozana.
Yeah. Kutembeleana ni kawaida yetu Tanzania sisi.
Kutembelea ni kawaida tu.
Mwalimu yetu ni ile alituachie hilo swala. Aiyo, pamoja na baba yetu Karume.
Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu akuandaa wazungu waweke darasa la kutongoza. Ya matilio yako tu. Yako tu yani hata siku moja utafeli feli lakini utajikuta siku umeongea.
Turudi kwa Simba pale.
Mimi bwana, kwa kweli bwana, mimi bwana hata wakiondoka viongozi wote, hata aondoke Mo mwenyewe, wakavunja na mabenchi, hata ofisi zile zikaondoka, mimi nitasema tu niko Simba. Hao wengine ni wakupita tu, waache waongoze vibaya hiyo, ila nitawakumbuka siku ya mwisho. Taambia hawa waliongoza Simba vibaya sana. Haiwezekani mtu uwe championi huko bado uko unacheza klabu bingwa halafu unaenda kufungwa na Nursery School. Chekechea. Si tuko championi bwana. Na sio shirikisho, sisi tuko championi. Tuanze kuenda kufungwa na Nursery School. Hasa hii inatokana na nini jamani? Hivi huko championi tutaenda kucheza nini? Leo huku tunabebendeka kama hivi. Huko championi tutaweza kweli? Maana hali halisi inatisha, kupwa na kujaa. Leo anacheza vizuri, kesho mdabwado. Tena katika wakati sisi tunatarajia tupate furaha, au ndo naumiza. Hivi wanakuwa wasikii kwenye manani michezo humo. Mashabiki tunavyoongea wasikii. Watakuwa wanasikia. Kwa hiyo natakiwa wao wajue kwamba unapokuwa upo timu kama zile, ujue kwamba wewe pale umejivika msalaba.
Ila Chama sikacheza.
Sasa kama Chama kacheza, kama kacheza vipi sasa wewe umeona magoli yako vile. Ukiona vipi mambo hayakuwa vizuri. Kacheza ndiyo, hatukushinda, tulishinda tu hilo moja la kindondokera amerudisha.
Nikaiona kuna picha moja bwana, kuna mtu kala nguo nzima rangi ya zambarau jezi.
Nani huyo?
Shabiki.
Kala nguo yote
rangi zambarau jezi.
Huwezi kujua labda mpaka rangi huyo.
Bwana, shukrani sana.
Asante bwana. Kazi yake mpaka rangi.
We enjoy. Alafu Bambo, mambo yako mitandaoni kule tupite pite bwana.
Ya, Bambo Comedy kama kawaida YouTube, angalia pale Bambo Comedy utanikuta pale, unapata kila kitu. Mambo mazuri mazuri, spembre bede, lipstick, lip shine, chinganda nganda lile kama kawaida. Usisahau kusubscribe kama shampelele.
Na urudi kwenye nyimbo uimbe tena kama zamani.
Nitarudi kama kawaida. Nyimbo ninarudi nazo tena safi kabisa. Watu watacheza mpaka watarudisha fahamu zao vizuri.
Bwana huyo ni Bambo, mwanangu sana wa faida bwana. Napenda kupiga naye story ndani ya Bongo.